Hii maneno kidogo nimesikia hapa about level 3, level 2, ambao watu wanapata changamoto wakati wanakuja hapa wanakosa tiba. Pia tunajaribu kujipanga tuone kama tunaweza kuwa na small unit ambayo itakuwa ni ya the level 2 ama level 3, ambayo mtu ambaye hataweza kusaidiwa na SHA, kwa sababu hapa tunahusika sana na maneno ya inpatient, anaweza kutumwa hapo kando apate ile matibabu ya dispensary na atoke nyumbani. But what people don't have information, ndio watu hawana, na utaendelea kuongea ndio watu wakuwe sensitized, waweze kuregister na pia watu wajue ukweli. Level 5 hii yetu kuna ile magonjwa inashughulikia, na sana sana ile kadi ya SHA inashughulikia ile maneno ya inpatient, kwa sababu this is a referral hospital. Kwa hivyo watu wengine wanakuja hapa bila kujua they are supposed to be referred, wanatakiwa wakuwe referred kutoka katika level 2, level 3. Kwa hivyo wananchi, nauliza wananchi wakuwe na imani na hii hospitali yetu, wakuje watibiwe, na pia zaidi ya hayo waweze kujisajili katika hii mpango ya SHA.
Ningeomba wananchi tujue ya kwamba level 5 ni referral, level 2, 3 ndio inatusaidia outpatient. Wakati tuliona hiyo changamoto, kulingana na vile watu wetu wanalalamika, wanakuja wanaambiwa rudi level 2, tumeona ya kwamba kwa sababu tuko na uwanja na tuko na facility, sisi kama level 5 tu register a level 2 hospital. Imefanywa assessment, tunangojea tupatiwe hiyo registration na itakuwa pale tunaita MCH, mahali pale tunapelekanga watoto for weighing. Hapo ndio tutakuwa na hiyo level 2 na tuna hakika itakuwa registered very soon, kwa sababu tunataka watu wetu wakikuja level 5 na hawakuwa wamejua, tunaweza waambia tu waende across the road wapate services ya level 2. That is something we are doing just because we care about our patient.